Ishi bila wasi na Red Relax kutoka Vodacom. Piga nyota 149 nyota 01 alama ya reli, chagua Red.
Vodacom, power to you.
Tunapoikaribisha Furahi Day ambapo mchongo mzima wa weekend unaanza. I hope umejiandaa vya kutosha. Karibu kwenye AyoTV Entertainment and my name is Bina Kasembo. Ukiachilia mbali ushindi wa Big Brother aliyoupata Idriss Sultan mwaka 2014, ni mafanikio makubwa anazidi kuyapata na tunayaona. Ni wiki kadhaa zimepita tokea comedian Idriss Sultan kutangaza list ya waigizaji atakaofanya nao kazi katika movie mpya inayoitwa The Blue Maritius itakayofanyika Cape Town, South Africa mwezi March. Ikumbukwe tu list hiyo aliandika katika page yake ya Instagram. Na baadhi ya waigizaji aliowataja Idriss Sultan kutokea Hollywood ni Pearl Thusi aliyoshiriki kwenye series ya Quantico, John Rice alifanya movie ya Lord of the Rings na Indiana Jones, Derek DeLint alishiriki kwenye movie ya NCIS na Crossing Lines na wengine wengi. Lakini list hiyo haikuishia hapo. Ni baada tu ya leo Oktoba 12 mwigizaji aliyoshiriki kwenye movie ya Kiumeni na Going Bongo. Hapa namzungumzia Ernest Napoleon aliyepost picha ya mwigizaji mwingine atakayeshiriki katika movie hiyo ya The Blue Maritius, ikiwa na Mtanzania mmoja tu ambaye ni Idriss Sultan katika page yake ya Instagram na kumtaja mwigizaji Anthony Dwayne Mack kutokea nchini Marekani. Kwa wale ambao ni mara yao ya kwanza kumsikia Anthony Dwayne Mack kwenye masikio yao, basi nikujuze tu kwamba ni mwigizaji kutokea nchini Marekani na ameshawahi kufanya kazi nyingi sana kwa miaka mingi iliyopita, na baadhi ya kazi zake ni movies kama 8 Mile aliyofanya mwaka 2002 akiwa na rapper Eminem. Aliigiza pia kwenye movie ya Captain America The Winter Soldier na Civil War, na movie ya Ant-Man aliyoshiriki na rapper maarufu T.I. Na movie nyingine kali zaidi aliyofanya Anthony Dwayne ni Avengers Age of Ultron. So huenda kati ya hizo movies alizofanya, nina uhakika utakuwa umecheki mojawapo. Okay, na hiyo ndio list ya waigizaji kutokea Hollywood watakaoshiriki kwenye hiyo movie ya The Blue Maritius itakayofanyika kwenye land ya Mandela, yani South Africa mwezi March. Usisahau kutufollow kwenye social networks zetu ambazo ni Facebook, Instagram na Snapchat kwa jina la Millard Ayo, na website yetu ya millardayo.com na Twitter page yetu ambayo ni AyoTV, na usisahau pia kusubscribe kwenye YouTube channel yetu ya Millard Ayo ili kuendelea kupata stories na updates kali kama hizi. Hii ni AyoTV Entertainment and my name is Bina Kasembo.
Millard Ayo anayo furaha kukupa taarifa kwamba application mpya ya Millard Ayo imeanza kufanya kazi na kwa sasa inapatikana kwa wenye simu za Android. Kiurahisi kabisa, habari zote utazipata kiganjani saa 24, habari za mastaa, siasa, video mpya, lifestyle, michezo na mengine mengi ya dunia. Nenda Google Play, search Millard Ayo kisha bonyeza install.